Kwanza awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na uzima na kufikia tarehe ya leo kuanza ziara rasmi mimi pamoja na watendaji wangu yakiwa mhandisi na afisa mipango, afisa uchumi katika kutembelea miradi ya TACTIC. Tumeanza leo, lakini tutaendelea tena miradi mingine kesho katika jiji letu la Mbeya, miradi ambayo tumetoa fedha za ndani. Kwa upande wa miradi ya TACTIC, kwa kweli mimi binafsi sijaridhishwa na kazi ambavyo inakwenda. Tumekwenda barabara ya Machinjioni kuja Mapelele, kazi tumeona inavyofanyika, hakuna kazi inayofanyika, imekuwa ni yani kazi hakuna userious kwenye kazi. Tumepita barabara ya pale Kabwe-Sido Road ile, hakuna userious wa kazi. Tumekwenda barabara ya Kalobe-Itende, hakuna userious wa kazi. Tumekuja barabara ya Iziwa ndio tumekuta kidogo kuna kazi ambayo inafanyika pengine ya karavati na kule mitambo imeharibika. Kwa kweli mimi binafsi sijaridhishwa na utendaji wa kazi unavyokwenda. Nasema kwamba mkandarasi anaonekana ananitia wasiwasi kwa sababu hii kazi walituwapa mwezi wa 11 ndio ulikuwa mwanzo wa kuanza kazi, lakini wakawa wanafanya mambo ya material test na nini na nini, haya imekwenda mpaka mwezi wa pili. Lakini toka mwezi wa pili mpaka leo kazi kufanyika hakuna zaidi ya karavati 4 au 5. Na roadworks ndio kwanza wameanza yani kwa taratibu. Kwa mfano barabara kule Machinjioni Mapelele kuna excavator na gari moja, yani unaona kazi kabisa haiendi, hakuna userious wa kazi. Kwa mimi natoa maagizo kwa mhandisi. Mhandisi unasimamia hii kazi na kuomba au na kutaka uandike barua leo leo iende kwa mkandarasi, iende kwa consultant. Hiyo barua na mimi copy niipate, uwahamasishe kufanya hii kazi. Vinginevyo hatupendi kuchukua maamuzi magumu, lakini wasitupeleke kwenye kuchukua maamuzi magumu. Wawe na serious na kazi, waifanye kazi kama inavyotakiwa kwa mujibu wa kanuni, taratibu. Lakini mhandisi na kuona kutaka kila Jumatatu ya wiki niwe napata mezani kwangu ripoti ya miradi inavyokwenda. Pitia Jumamosi kwenye miradi hii uniambie leo umefika hapa, leo umefika hapa, leo umefika, kwa sababu kazi haiendi. Na hapa tutakuwa tunachezea fedha. Leo Mheshimiwa Rais katafuta miradi kaileta. Mheshimiwa mbunge amehangaika kuleta hii miradi. Tumehangaika sana Mheshimiwa Dr. Tulia kupata hii miradi. Leo miradi inakuja, wananchi wana hamu na hii miradi. Lakini mtu ambaye anapewa kufanya kazi, anafanya kazi yani kama vile yani karelax kabisa, anafanya kazi yani haoni umuhimu wa hii kazi, anakuwa anatuumiza sisi. Hii ni fedha ya serikali, fedha ambayo serikali imechukua mkopo, inatakiwa ifanyiwe kazi, kazi ionekane. Leo miezi sita toka tumempa mkataba, tumekabidhi kazi mpaka tarehe 23 kama mwezi wa 11. Leo tuko tayari tarehe 22 mwezi wa 5, miezi 6 tayari. Lakini hakuna kinachofanyika kusema kwamba kuonyesha kwamba hapa kazi, yani kutushawishi kama ambavyo mhandisi kwamba hapa kazi inafanyika. Kwa hiyo mimi binafsi sijaridhishwa na hii kazi na kuomba mhandisi wangu fanya juu chini hii kazi uisimamie kwa ukaribu. Na sitaridhika kabisa na hii kazi na sipendi kuchukua maamuzi magumu, lakini sipendi kuona baadaye tunashawishiwa kuchukua maamuzi magumu, sipendi. Msimamizi, mkandarasi, mshauri, urafiki wako na mkandarasi unatia wasiwasi, kazi haiendi. Wewe unakuwa rafiki kabisa na mkandarasi, mnatembea pamoja, mnakula pamoja, kweli kazi itaenda hapo? Kwa hiyo mimi naomba sana kampuni ya mhandisi, kampuni ya Cico, kama mnaweza tubadilisheni viongozi wa kazi huku, tuteni project manager mwingine, tuteni tayari msimamizi wa consultant na mwingine, kwa sababu kazi iende. Lakini kwa namna hii urafiki unavyokwenda, hii kazi haitaenda. Tutafika mahali tutaanza kulaumiana, kutupiana maneno, na sisi ndio tutaanza kulaumiwa. Leo mfano aje waziri kuja kutembelea hii kazi, meya unaanza kuambia huu ndio mradi huko kwenye. Leo ukienda katika miradi mingine katika majiji mengine, Arusha sasa hizi miradi hii ya TACTIC tulisaini pamoja, lakini wenzetu wanakwenda spidi, Kigoma wanakwenda spidi, sisi Mbeya kwani tuko nyuma tu? Kwa hiyo mimi niombe mhandisi ongeza spidi ya usimamizi, na ikibidi kubadilisha hao viongozi wa juu hizi kampuni wabadilishwe ili huu mradi uende unavyotakiwa. Hatuwezi kuvumilia kitu kama hichi. Hii ni hela ya serikali, tunaomba sana isimamiwe kazi kama inavyotakiwa, value for money ipatikane, lakini na spidi ya mradi iwepo.
Sasa hivi tuna barabara tano katika huu mradi na mitaro ya maji miwili. Mkandarasi anaendelea na kazi za drainage works, ambapo anaendelea na kazi za pipe culverts, na vile vile tunafanya preparation ya kuanza kazi za box culverts. Box culverts tulishindwa kuanza kwenye kipindi cha mvua kwa sababu kwenye streams ambazo box culverts maji kwenye streams zenye box culverts maji ni mengi sana. Tunategemea kuanza box culverts next week. Sasa hivi tunaandaa shop drawings. Vile vile kuna ujenzi wa jengo ambao unaendelea kwa ajili ya ofisi na maabara ambao sasa hivi tunaendelea na block works, tumeshamaliza foundation works, na kwenye guard house na generator house sasa hivi tunategemea kuanza, na miezi yote ya nyuma iliyopita kutokana na changamoto za mvua na Issues za kuhusiana na kutokuwa na maabara ya mradi mwanzoni tuli delay, lakini sasa hivi tumetake efforts na tumeaddress kwa mkandarasi na tumeomba management ya mkandarasi ije site ili hichi kipindi cha dry season tukitumie vizuri kukava ule muda ambao tumeshaupoteza.
Hello, I'm Wang. I'm the project manager of the Tactic project. I'm from Cico. Now, for this project, we have 5 roads and 2 stormwater drainage. Now, because before it's rainy season, now it's dry season. Now we are preparing the road bed and doing the culvert work. And because now we are still finalize that the design of the box culvert. Hopefully next week I will start the box culvert. Also, these days we are still from the laboratory. We are still checking the soil alignment soon, and next week on when I will add more equipment to speed up the work.
Now, according to this situation and the whole thing going on, did you gonna meet the deadline of this?
Yeah, we meet it because now it's the dry season is just start. But no matter what, we will add more equipment and person, the labors to speed up the work.
Kwa ujumla, kwa kweli bado kazi hatujaona kama contractor anatushawishi kwamba anaweza kukamilisha kwa ndani ya muda ambao amepanga, ambao ni muda ni tarehe 19 mwezi wa pili mwakani. Kwa hiyo tumeongea na mkandarasi, tumetembelea site kwa ujumla, lakini maeneo mengi hakuna kazi ambazo zinazoendelea ambazo zinatushawishi kwamba pengine huyu anaweza akakamilisha ndani ya muda. Kwa hiyo tumetoa maelekezo na kimsingi anatakiwa awe serious, mobilize additional equipment ili aweze kumatch na hiyo program ya kazi ambayo amewasilisha kwetu mwezi uliopita.